Ebana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Dom Stars inayoruka hapa taarifa.com, pindi ambalo linakupa information mbalimbali za wasanii na mastars ambao wanapatikana hapa Dodoma, Tanzania. Na leo tumemtembelea mshikaji, utakwenda kumfahamu yeye ni nani na anafanya aina gani ya muziki. Bana, mambo vipi?
Kama anakuaje?
Fresh.
Poa.
Harakati zinasemaje?
Ah, fresh kabisa.
Ebana, wanakuitaga nani?
Ah, kwa jina naitwa Lausania Ala Music TZ.
Ah, okay. R Music, wewe ni msanii ambaye unafanya aina gani ya muziki?
R&B.
R&B. Tumeona hapa nyumbani Tanzania kuna wasanii kibao ambao wanafanya mziki wa R&B. Unadhani wewe umekuja katika staili ipi ili uweze kuwaficha hao na kuonekana wewe ni best zaidi?
Ah, ujue kila msanii anafanya muziki wake. Na mimi nafanya muziki wangu best ambao watu wataupenda. Mimi nafanya muziki ambao R&B wa kusikiliza, mapenzi, wote burudani naofanya mimi yani wa vibe.
Ya, katika staili hiyo ya mziki ambao unafanya mziki wa R&B, ni msanii gani ambao anakuinspire zaidi kufanya mziki huo?
Ah, kwa mimi kiukweli nisifiche Ibra.
Ibra anakuinspire zaidi.
Yeah.
Tumeona kuna wasanii wengi ambao wanafanya R&B. Kwa nini Ibra anakuinspire zaidi na sio wengine, sio akina Ben Pol, sio akina Jux? Kwa nini ni Ibra amekuwa anakuinspire zaidi?
Yeah, of course ukifuatilia hata muziki wa Ibra unaoimba unaweza uko tofauti na muziki tuseme wa msanii mwingine. Sababu muziki wake kwanza hata ukichunga mashairi yake, mashairi kidogo yametulia afu yamehang kuna mapenzi kwanza.
Ya, umetisha sana. Mimi ningependa kujua na mtazamaji wa Dom Stars anapenda kujua safari yako ya mziki mpaka ulipofika hapa, changamoto gani ambazo umepitia, vikwazo ni vingi tunajua. Tunaomba ushare na sisi kwa ufupi safari yako ya mziki mpaka hapa, kuanzia umeanza mpaka hapa ulipo, na ni mafanikio gani ambayo umeyapata.
Ah, ngoma yangu ya kwanza kwanza inaitwa Penta. Nilifanya Mbeya. Ila Mbeya nilirekodi hivyo hivyo, nilifukuzwa. Kweli nilifukuzwa studio. Naambiwa ndio hivyo, usijua masuala ya muziki.
Kwamba hujui kuimba.
Yeah. Then nikatoka pale nikaenda Dar. Nikatoka Dar nikafanya, kweli producer alinikubali, nikafanya ngoma. Ngoma nikaiachia. Inspire mashabiki walipokea vizuri. Nikapata moyo. Nikasema ngoja nifanye ngoma nyingine hivyo mpaka leo.
Ah, sawa. Kwa hiyo ngoma ya kwanza ulifanyia Mbeya, producer akakufukuza studio na nini, lakini ulifanikiwa kurekodi hiyo track.
Yeah, nilifanikiwa kuirekodi. Ila aliniambia kuinspire kwa watu, kuisupport, hutaweza, sina nini, akaifuta.
Ya, sawa. Na baada ya kutoka Mbeya ukaenda Dar es Salaam na leo upo Dodoma. Sawa. Kama upo Dodoma, unaionaje game na career ya muziki wa Dodoma? Kwa sababu umetoka Dar, sehemu ambayo kuna production kubwa, kuna baadhi ya masponsors, management kubwa. Yani kiukweli muziki wa Dar, sawa, yani tunasema kwamba muziki upo Dar, lakini wewe umeonyesha umemove mpaka Dodoma. Je, unaona Dodoma ndo sehemu sahihi ya wewe kuwa na kufanya muziki wako au?
Ah, ni upepo tu. Ujue mtu unapofikiria. Hata leo namkuta Harmonize katoka Bongo kwenda Marekani kabadilisha upepo. Kwa sababu kajua labda kwenye soko la muziki wangu uko sehemu fulani. Uje kukaa sehemu usifate jiji kusema jiji. Unaweza kukaa sehemu ukatokea hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo mimi nimekuja Dodoma kufanya kazi zangu za muziki, sio kama nimetoka kule tu kusema hapana. Huku Dodoma mimi nimekuja ndo na kazi zangu za muziki nitafanya, na lebo yangu ya TMB tutafanya muziki ya Gang Music, tupo mjini tunafanya kazi.
Ya, Dodoma kuna baadhi ya wasanii wengi sana wa miondoko kama yako, miondoko ya R&B. Unadhani ni msanii gani Dodoma ambaye anakuvutia na unawishi siku moja kufanya naye kazi kwa hapa Dodoma?
Hapa Dodoma wasanii wapo wengi sana Dodoma.
Nataka nimjue mmoja ambaye anakuinspire zaidi, hata ulivyofika Dodoma ulikuwa yani uliwishi sana kufanya naye kazi.
Wa kwanza kabisa kwa sababu nilimfuata Moni Central Zone.
Ila Moni Central Zone afanye R&B. Moni Central Zone ni msanii anafanya Bongo Flava style ya trap. Nataka nifahamu msanii wa Dodoma ambaye anafanya R&B mziki kama wako na ambaye anakuinspire zaidi.
Ah, muziki Kenzo.
Kezo.
Kenzo Rhymes ndio.
Yeye anafanya R&B.
Yeah.
Ya, na kama yeye ndo msanii ambaye anakuinspire, ushawahi kujaribu kufanya connection yoyote labda kumeet naye na kuona mnaweza mkafanya kitu?
Yeah, kazi ipo na ishafanywa. Ipo kazi kama mbili hivi tushazifanya. Then
Na ziko tayari kwenye platform?
yeah, hapo kwenye platform bado hatuzirusha, ila mwezi ujao tunategemea tuzitoe sababu kuna kazi nyingi zinakuja.
Ya, mara ya kwanza nimekutana mimi na wewe ilikuwa ni katika usiku wa JSA na tulikutana pale nje kwenye red carpet, tukapiga story mbili tatu. Ni pia nikasema kwamba kwa sababu niliona ni msanii ambaye una kitu, tutaweza tukatafuta airtime tukazungumza na mpenzi mtazamaji wa Dom Stars akaweza kukujua zaidi kiundani. Dodoma kiukweli watu wengi hawamjui R Music, sawa? Wewe unaweza ukamwambia nini shabiki ambaye hakufahamu sasa hivi, na wewe ni msanii ambaye unaelimisha jamii na unafanya game yako ya muziki hapa Dodoma, unamwambiaje mtu ambaye hakufahamu, wapi anaweza akaona kazi zako au wapi anaweza akakupata?
Mi channel zote Twitter, Instagram, YouTube, kote unapata kazi zangu kwa kuandika R Music TZ, unanikuta huko kote. Ila ni mziki mzuri utaupata huko kwenye channel zangu zote. Zeni na mwisho nataka niachie hype EP yangu mwezi wa 10 naachia.
Unaachia EP yako mwezi wa 10.
Yeah.
Unaweza ukatugusia jina la EP?
Hilo
Aya, kwa sababu mtazamaji wa Dom Stars anataka kujua kwamba R Music mwezi wa 10 anakwenda kuachia EP yake. Tungependa kujua japo sio kiundani sana kwamba EP itakuwa ina ngoma ngapi na jina la EP ili kutoweka attention.
ngoma zipo kama tuseme tunaanza na 5.
Zitakuwa ngoma ngapi? Ngoma 5. Ngoma 5 ni ngoma kubwa sana katika EP. Kwanza hongera sana. Pia tunapenda kujua jina la EP litakuwa lina, yani ni jina gani?
La, hilo jina usubiri mwisho ukifika mtajua.
E bana, noma sana. E bana, karibu sana Dodoma. Hapa ndo Dodoma, kanda ya kati. Tuna wasanii kibao ambao wanafanya mziki kama unaofanya wewe, na pia kuna wasanii kibao ambao wameshatoka Dodoma na kumove kwenda sehemu tofauti. Msanii kama wewe Moni Centrozone ambaye umemzungumzia, tuna wasanii kama Bushoke na wengine wengine. Karibu sana Dodoma, jisikie upo nyumbani. Sawa, hapa ni sehemu ambayo kuna kila aina ya muziki. Sawa, mpenzi mtazamaji wa Dom Stars ambaye anakuangalia sasa hivi anataka akusikie, labda unaweza kutupa kionjo kidogo cha ngoma yako yoyote ambayo unaikubali na ngoma yako yoyote ambayo umeshawahi kuifanya na iko kwenye platform.
Ngoma zipo nyingi na ambazo nazo kichwani nyingi sana.
Basi mimi naomba mpenzi mtazamaji wa taarifa.com uweze kumpa kionjo cha ngoma yako moja pendwa ambayo unaikubali zaidi.
Nyimbo nayoipenda zaidi ni inaitwa I'm Soul.
I'm sorry.
Yeah.
Ya, hiyo ni ngoma ilikuwa ni dedicated kwa mtoto mzuri au uliandika tu?
Hiyo ngoma yani ni mapenzi fulani hivi ambayo da, yani kama mtoto ulikuwa naye afu kakuacha, sasa umekaa mwishoni umekumbuka matabasamu nini, mambo mengi ambayo yanafanya ukamkumbuka.
Mzee mwenzangu ulishawahi kuachwa, that's why kakupelekea wewe kuandika hiyo ngoma au ulikuwa una vibe tu?
Kuacha sijawahi. Ila ni vibe tu ambayo nilitokea nikaandika hiyo ngoma kutokana na mashabiki ninavyoona watu wanavyoishi. Nikaona da, kumbe kuna kitu naweza nikakitoa watu wakafanyaje wakakipenda.
I'm sorry, tunaomba tusikilize I'm sorry kiufupi.
Unataka kusikiza? Nakumbuka lako tabasamu, mzuri we ni mzuri mai, umenishika umenishika ndani, mwingine mimi sitaki dale. I'm sorry he, I'm sorry he, niloge kama chizi, unavyopita unanikosha baby, niloge kama chizi, kwa barabara nizulule baby, nikingoja lako penzi, unaniumiza ma, kikweli unanivuruga, unaniumiza ma, oh my baby, ooh, baby, ooh. Hivyo yani.
E bana, noma sana. Hiyo ni ngoma ya mshikaji R Music, ngoma inaitwa I'm Sorry. Nataka tujue production ya hiyo ngoma. Hiyo ngoma ya I'm Sorry ni ngoma ambayo ulifanya Mbeya au ni ngoma ambayo ulifanya Dar es Salaam?
Hiyo ngoma nimefanya Dodoma.
Ulifanya Dodoma. Yeah. Producer kafanya nani?
SK Drama Boy.
Anapatikana wapi?
Makulu hapo.
Makulu Dodoma. E bana, kwa nini ulimchagua yeye wakati Dodoma tunajua kuna maproducer wengi ambao wanakuwa ni wakali, kuna maproducers ambao wanafanya kazi kubwa. Kwa nini alikuwa yeye na sio maproducer wengine?
Kwanza naweza nikasema kwa sababu nimefika Dodoma ndo producer wa kwanza alinipokea. Sababu ngoma yangu ya kwanza ambayo inafanya vizuri kwenye platform tunajipenda ndo alifanya yeye.
Noma, kwanza umekuja Dodoma, umekuja unafanya kazi wewe kama solo artist, sawa? Au kuna kundi lolote la muziki ambalo upo nalo?
Kundi nipo nalo la Gang Music na wasanii wapo.
Ya, hilo kundi lenu lina management au mnafanya kazi kwa nyie tu, mnashirikiana mnafanya kazi kama nyie au kuna mkono wa watu ambao nyuma wanakuwa wanawasupport?
Kuna mkono wa mtu anatusapoti, lakini ukizingatia sio ndo mwenyewe.
Asio ndo wewe mwenyewe.
Yeah.
Ya, je, kama akitokea mtu anataka atie naye pia mkono wake kwenye safari ya mziki wa R Music, huyo mtu anaweza akapata support? Kwa sababu tumeona wewe una tayari una kundi lako na una mtu ambaye anakushika mkono. Akitokea mtu anataka kumanage wewe kama solo artist, anaweza akapata hiyo nafasi au tayari kuna mtu mwingine ambaye unaona huyu anawatosheni nyewe kwa support?
Si tunawakaribisha wote tu ambao watataka kumanage sisi, tunawakaribisha, nafasi ipo.
Kwa hiyo mtu yote ambaye anakutaka kumanage wewe anakaribishwa.
Yeah.
Hebu mwambie mpenzi mtazamaji, R Music yeye anapatikana wapi? Hata mtu akitaka kumpata anampata wapi?
R Music anapatikana Meliwa, Dodoma.
Meliwa Dodoma sehemu gani? Meliwa ni kubwa sana.
Meliwa Dodoma.
Okay. E bana, huyo anaitwa R Music, ni msanii kutoka Mbeya, ameshafanya kazi zake Dar es Salaam na sasa hivi yupo Dodoma. Anafurahi kwa Dodoma na pia toka afike Dodoma kuna kazi ambayo ameshaifanya. Kazi yake tumekwenda kuisikia inakwenda kwa jina la I'm Sorry. Ni kazi ambayo ameandika yeye na akafanya katika productions za Dodoma. Tunapenda kujua I'm Sorry ni ngoma ambayo imetoka na video au ni audio tu?
I'm sorry ipo kwenye IP nice.
Ya, ipo kwenye IP.
Yeah, ipo kwenye.
Ya, kwa hiyo I'm Sorry ni moja ya ngoma ambayo ipo kwenye IP ambayo unakwenda kuiachia au kuirelease mwezi wa 10.
Yeah.
Ya, bana noma sana. Na katika hiyo IP ambayo inakwenda kutoka mwezi wa 10, itatoka IP tu kama audio au kuna video katika hiyo IP?
Kuna video zipo. Video zipo hata hivyo, kuna sababu kuna mashabiki wamekaa sana kumuona R Music amekaa kimya nini. Lakini zuni nahisi Jumamosi wanaenda kufurahi na mapiano inakuja natoka mpya hapo, natoka.
Ya, Jumamosi kuna show ya mapiano ambayo unakwenda kuifanya wewe kama R Music. Show hiyo inafanyika wapi?
Hiyo inafanyika Royal.
Inafanyika Royal pale.
Yeah.
Kwa hiyo unapenda kuambia watu kwamba R Music atakuwa katika usiku wa mapiano pale kwa ajili ya kutoa burudani.
Yeah, karibuni sana.
Eh bana, noma sana. EP yako ambayo unakwenda kuiachia mwezi wa 10 ni EP ambayo umefanya na producers mmoja huyo wa Makole ambaye amekupokea tangu umefika Dodoma, au umechanganya baadhi ya ladha za maproducers?
Yeah, nimechanganya zaidi ya maproducers watu wawili.
Nani na nani?
Kuna SK Drama Boy na Sam.
Sam. Sam anapatikana wapi?
Naye anapatikana Meliwa.
Meliwa pia ni producer wa hapa hapa nyumbani Meliwa.
Yeah.
Okay, poa. I'm Sorry ni moja kati ya ngoma ambayo ipo kwenye EP yako na ni ngoma ambayo unaikubali zaidi. Ukiacha I'm Sorry, ni ngoma gani nyingine ambayo unaikubali unaona kabisa hii ikitoka I'm Sorry hii ngoma ndo ambayo imefanya vizuri sana katika EP yako?
Ngoma ambazo nazikubali kusema ni nyimbo nyingi ambazo nazo bro.
Katika nyimbo tano, I'm Sorry ni ngoma ambayo umesema unaikubali sana. Nataka nifahamu na ngoma nyingine ya pili ambayo itakuwa ndo unaikubali zaidi.
Ngoma na Penta.
Ipi?
Penta.
Okay, unaweza pia ukatupa kionjo kifupi cha hiyo ngoma yako ya pili.
Hiyo ni rappers nimefanya mle ndani. Yeah.
Hem, tupe kidogo tusikie.
Kwa sababu hiyo nyimbo nimeshirikishwa.
Umeshirikishwa. Tunaomba utupe part ya sehemu ambayo umeimba wewe.
Yeah. Ha. Mama say not to say not so high. Is the flow as the best so pie. Sun imenialika ton ekai. Nami nimebadilika to PMI. Kulak magetoni amfesai. Sifa za kiligani amfesa. Lak shalak na kesha kupai. Nimepanda prime nataka kuwadai. Wetafuta kiki mimi natafuta pesa. Sambaze mziki kabisa za balesa. Pole napenda kulala lala pole pole, una dance kala kala pole, kwani jomba utalala njaa pole, kwani pamba kali utuvaa pole, unapenda na kuses kila saa. Aha, hiyo.
E bana, noma sana, umetisha sana. Hiyo ngoma ni ngoma kubwa na mimi ninatarajia tena kurudi hapa mwezi wa 10 kuja kuizindua rasmi kabisa hiyo EP yako. Tumeona kwenye mkono una tattoo ambayo ni kama maandishi, ni kama jina. Ningependa kujua hilo jina umeandika nini hapo?
Ita tu nimeandika jina la mzee wangu.
Jina la mzee wako.
Yeah.
Unafikiri kwa nini jina la mzee wako? Kwa nini usingejiandika wewe kama wewe?
Ujue mimi mwili wangu mzima kwanza nimeupamba tu wazazi wangu.
Sawa.
Kwa sababu mzee wangu mimi alishatembea mbele za haki, mbele ya Mungu. Kwa hiyo ndo nimeandika hapa.
Bana, pole sana. Tunaamini na wasanii wengi wamekuwa wakiamini kwamba kujichora tattoo, yani msanii bila tattoo hajawa bado msanii. Kauli hiyo unaizungumziaje?
Hapana, yani ujue tattoo ni mtu tu kipenda roho. Ujue tattoo sio kila mmoja anachora. Kuna mwingine anakuambia mimi siipendi. Lakini kuna mwingine roho tu inapenda, ni akosa tu tattoo anachanganyikiwa.
Sawa. Je, nataka nijue kundi lako la R Music Gang mmeshawahi kuplani kama siku moja mtakuja mtaandaa show zenu nyie kama nyie, yani show ambayo itakuwa nyie ndo mnashughulika kila kitu kuandaa show?
Yeah, of course ni mwezi wa 3 hiyo Yeah.
Mwezi wa 3 mwakani. Ya, kwa hiyo mnataka muambie watu kwamba mtakuja na show yenu nyie kama nyie wenyewe ambao mmesimama nyie na uongozi wenu nyie kuandaa kitu kama hicho.
Yeah, of course hiyo ni mwezi wa 3 inakuja. Tumeiandaa sisi kama sisi. Nadhani itatoka ratiba kamili mwezi wa 12.
Sawa. Tunafahamu na umetuambia kwamba unaitwa R Music. Mimi naomba nifahamu kirefu cha R kwa sababu hiyo R ni kama kifupi. Kirefu chake ni nini?
R ni jina langu zima.
Jina lazima unaitwa R.
Na naitwa Frankie. Kwa hiyo pale nimekata katika elfu zangu pale.
Bana umetisha sana. Bana mpenzi mtazamaji wa Dom Stars, kama nilivyokuambia leo tumemtembelea mshikaji wa kuitwa R Music, anapatikana pande za Meliwa na tumeweza kupiga naye story mo mo. Amejieleza yeye ni nani na anatokea wapi na ni aina gani ya mziki ambao anafanya. Mzee wangu umetisha sana. Hebu naomba nikupe nafasi ya mwisho, ongea kabisa na shabiki yako ambaye anakusikiliza na anakuangalia sasa hivi kwamba ategemee nini mwaka 2021 kabla hujaisha, na mwakani ategemee kipi au mayapi mazuri kutoka kwako?
Mazuri ni mengi ambayo yanakuja kama hivyo, tunakuja mwezi wa 10 na IP. Kwa hiyo yani ni vitu vingi sana, ategemee vizuri vinakuja. Sababu tu juma hiyo kama hiyo Jumamosi huko si Jumapili tunakuja na mapiano. Tutakutana leo siku ya leo pale na mapiano.
Bana umetisha sana. Naomba nikupe nafasi moja ya upendeleo. Labda kuna kitu sijakuuliza na unafeel kufunguka leo katika Dom Stars, unaweza ukafunguka. Kitu chochote ambacho ulikuwa unawish kukiongea leo na mimi sijakizungumza au labda sijakigusia, unaweza ukafunguka nacho sasa hivi kupitia Dom Stars.
Ni vitu vingi sana naweza nikaongea kwa kuwashauri hata wasanii wenzangu ambao wako huko wananisikiliza, mashabiki wanaweza kwa sababu ujue wasanii tupo wengi, ila mimi ninachosii wasanii tumezidi uoga. Tumezidi uoga ndio kinachotukwamisha. Sababu msanii anaogopa kufanya kazi. Yaani anajua nikifanya kazi itakuwa mbovu. Hapana. Hiyo ni mikono ya Mwenyezi Mungu. Sababu Mungu anapofanya kitu unapojiamini ndio ufanye kitu kikubwa zaidi. Mungu anapokuaminisha utakuwa wewe unajiaminisha zaidi. Sababu mtu unakuta anatoka yani ana drop, akatoa ngoma moja. Mbona ngoma haijafika mbali, anakata tamaa. Hiyo sijapenda.
Sawa, na pia naomba umwambie msanii ambaye anakuangalia wewe R Music, anawishi siku moja napenda kuwa kama R Music, napenda pale kufika pale alipofika R Music. Unamwambiaje msanii ambaye yuko chini, hajui studios, ana kipaji, hajui studios, hajui wapi atakwenda kuonesha kipaji chake? Unamwambiaje pia naye?
Yani ujue mziki huyo si tunamwambia akaze moyo na azidi kupambana, kwa sababu ndio hicho uoga. Ujue mtu sio aweze kufanya kitu, ni uoga umetawala. Anajua hata nikienda studio na ngoma yangu, mtu ujue wasanii wengi ukitaka kufuatilia wasanii wengi wana ngoma zipo ndani. Na anaimba kabisa, ukimsikilizisha unajua mtu anajua kuimba. Lakini unakuta ngoma kakaa nazo ndani, anajua nikienda studio nitafukuzwa, sauti sina. Hapana, usiogope, nenda pale na sauti yako hivyo hivyo. Hata ukifukuzwa rudi tena, mwambie bana nimerudi, nimeshafanya mazoezi. Umeona? Mimi kama wewe ambaye sasa hivi anatamani kwenda studio akafanye kazi na ngoma anajua kuimba anajua, amuombe Mwenyezi Mungu amsaidie pale anapopataka aweze kufika hivyo yani.
Bana, huyu anaitwa R Music, amefunguka kwa wewe msanii ambaye upo nyumbani na unaamini kabisa kwa kitu ambacho unakifanya, unaamini kwamba una talent na uwezi, yani bado hujajua kwamba talent yako utaionyesha sehemu gani. Mshikaji akasema kwamba kitu kinachoitwa kukata tamaa, hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa tupambane, never give up. Bana, umetisha sana.
Asante.
Hatari sana. Bana, ni taarifa.com, kipindi ni Dom Stars. Leo tumepiga story na mshikaji anaitwa R Music kutoka pande za Meliwa Dodoma. Amefunguka mengi na ameongea mengi. Kesho tena tutakuwa tupo na nani mwingine kwenye Dom Stars. Naomba ufuatilie, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya taarifa.com. Ciao.